Bwana Mungu, tunausifu utukufu wako usio na mwisho na tunatambua mema yako mengi sana. Kabla haujaumba ulimwengu, ulimteua Kristo awe mwanzo na mwisho wa vitu vyote. Naye umemchagua Bikira Maria awe mama na mlezi wa mwanao, awe mfano wa kanisa lako, awe mama na mwombezi wa sisi sote kwa mwanao. Yeye ni Eva mpya ambaye kwa njia yake umeturudishia kile ambacho Eva wa kwanza alipoteza. Yeye ni binti Sayuni ambaye katika moyo wake uko mwangwi wa matarajio waliokuwa nayo mababu na matumaini ya Waisraeli. Bikira Maria ni mnyenyekevu wa moyo na mtumishi asiye na makuu, aliyemwamini tu Bwana wake. Utimilifu wa wakati ulipowadia, alimzaa yeye aliye jua la haki, nyota ya asubuhi, mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mwili alikuwa mama yake, katika nafsi mfuasi wake, na katika mapendo mtumishi wake. Baba, utujalie sisi wanao tunaobariki sanamu hii, furahie ulinzi wa Bikira Maria, na katika hiyo tuone kwa jicho la imani kuwa Maria ni mfano wa utakatifu. Utubariki katika imani, matumaini na upendo. Tujalie nguvu katika kuyachukua magumu na heshima katika ufukara wa roho. Tujalie jitihada ya kutafuta amani, haki na kueneza upendo wako katika safari yetu ya mahujaji hapa duniani kuendea mji wako wa mbinguni alipo Bikira Maria akituombea kama mama na kutawala kama malkia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi ndugu wapendwa, tumeshabariki sanamu ya Bikira Maria. Tunaomba hapo itakapowekwa, basi watu wanafika pia kusali kumwomba Bikira Maria. Yeye ndiye mama yetu, yeye ndiye mwombezi wetu. Kwa hiyo tusisite kufika na kuomba sala zake. Tumsifu Yesu Kristo.